Wangapi hapa wanatumia simu? Sasa wakati kabla ya kutumia hizo simu, si mmesajili laini zenu? Nani aliwaambia mkasajili laini?
Ambaye anakwambia usajili laini ni kwa mfano unasajili laini ya Tigo, wale wa mtandao wa Tigo ndo wanakuambia sajili laini yako. Kwa mfano wa Voda nao hivyo hivyo wanakuambia kamilisha usajili ili kuendelea na mawasiliano yako.
Safi kabisa. Makampuni mbalimbali yanatoa huduma za mawasiliano, zikiwepo Vodacom, wakiwepo akina Tigo na wengine, wanatoa huduma za mawasiliano ya simu. Lakini kuna wengine wanatoa utangazaji. Tuna Chai FM mfano, tuna Lungu FM, wanarusha redio, si ndio? Lakini tunaangaliaga television, TBC, kuna ITV, kuna kina Azam, wanarusha kule, si ndio? Sasa wote hawa wanapewa leseni na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kwenye sekta ya mawasiliano tuna wadau wakubwa wanne. Mdau wa kwanza ni serikali. Serikali inatoa sera wapi tunataka nchi hii iende kwenye sekta ya mawasiliano. Lakini serikali pia kupitia bunge inatoa sheria. Lakini pia serikali inatoa kanuni za kuendesha sekta. Serikali inahitaji wananchi wafikiwe na huduma mbalimbali za mawasiliano. Wewe unahitaji huduma zilizo bora, lakini unahitaji huduma za gharama nafuu sana, ikiwezekana za bure, si ndio? Nani hapa anapenda kununua vocha? Ingewezekana unapiga simu bila kulipia, singekuwa vyema? Ndicho anachohitaji mtumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano. Sasa wakati serikali ina uongozi uliokamilika, imejipanga vizuri, makampuni ya simu na makampuni mengine ya mawasiliano yana uongozi na wanaenda sawasawa na teknolojia inavyobadilika, wamejipanga. Huyu mdau wa tatu ambaye ni mtumiaji, mimi na wewe, mwingine yuko Dar es Salaam, mwingine yuko Arusha, mwingine yuko Mbeya, mwingine yuko Itete huko, mwingine Kandete, mwingine Kasiaboni, kote huko kuna watumiaji wa mawasiliano wamesambaa, ni wa aina tofauti. Wapo wenye elimu, wasio na elimu, walioko mjini, walioko vijijini, hawajawa pamoja. Na kwa sababu hiyo, ukiwaleta waje kupokea huduma ya huyu mtoa huduma ambaye kwanza ni mfanyabiashara mkubwa, anajua teknolojia inavyoenda, anaweza akatumia mwanya wa kutojua kwao kuwaonea. Sasa yote yanafanyika kukuwezesha wewe kuendelea kupata huduma za mawasiliano zilizo bora, lakini hizo huduma sasa ukaziunganishe kwenye shughuli unayoifanya. Wewe mkulima, mawasiliano yamekusaidia nini?
Ni muuzaji wa mahindi. Shangaa na mteja ambaye nampelekea labda Mbeya, ndio nafanya kupata mawasiliano naye ili niweze kufanya biashara kwa ufasaha. Kwa mfano nataka kuulizia, yani napenda kuulizia bei ili niweze kutofautisha kati ya bei ninayojumlia na nitakayoenda kuuzia, kwamba labda kutakuwa na faida au hasara.
Uchumi unawezeshwa sana na maendeleo ya sekta ya mawasiliano. Kuna wengine wenye maduka. Zamani ili ukafunge mzigo, kama utafunga Mbeya au utafunga Dar es Salaam, ilikuwa lazima uende kule. Lakini leo kama alivyosema dada yangu hapa, unaweza ukajua bei ukiwepo hapa, na katika wale wauzaji ukawalinganisha ukiwepo hapa hapa, si ndio? Ukajua leo bei kubwa iko kwa fulani, ukapiga simu kwa mtu wa lori kwamba mzigo wangu kanichukulie kwa fulani, shilingi ngapi?
Mkarushiana pesa kwa huyo muuzaji, aidha unaweza ukaenda benki au kwa huduma zingine wezeshi za kipesa zinazopatikana hata kwa simu yako ya mkononi. Sasa kwenye mawasiliano una haki za msingi sana, kama nilivyosema, kupata hizo huduma za mawasiliano, kupata huduma zilizo bora, lakini pia kutobaguliwa, kutatuliwa malalamiko yako, changamoto unazozipata. Ni wajibu wetu kuhakikisha hizo changamoto tunazipokea na kuzifanyia kazi, na utaratibu umewekwa mzuri kabisa. Mtoa huduma wako, huduma mbalimbali unazotumia, ndio maana kuna vitengo vya huduma kwa wateja pia kukuhudumia. Unawasilisha lalamiko kwa mtoa huduma wako, lalamiko lile lisiposhughulikiwa kwa namna uliyoridhika nayo, sisi mamlaka ya mawasiliano tuko kwa ajili ya kushughulikia malalamiko haya. Wewe ukianza kutoa taarifa za uongo uongo hapa, utakamatwa, utapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Lakini shahidi yako ni nani? Ni wale waliosikia ukisema uongo. Sheria ya makosa ya kimtandao kimsingi ilichofanya ni kurasimisha sasa makosa haya ya kawaida yaliyokuwa yanafanyika mtaani kila siku, ambayo sasa yawezekana yanafanyika kwa njia pia ya kimtandao. Kwa tunavyotumia fursa mbalimbali za mawasiliano, tuhakikishe tunatumia fursa hizo kwa faida ya mtu mmoja mmoja, kwa faida yetu, lakini wakati huo tukiwa makini kutii sheria zilizowekwa. Kama atakuwepo mtu hapa ambaye matumizi yake kwenye hiyo mitandao ya jamii, yani tunasema ana habari ya mafanikio aliyoyapata tu kwa kutumia hizo fursa za kimawasiliano.
Yaani kwenye mitandao ya kijamii kwa shughuli zangu mimi inanisaidia kwa ajili ya promotion, kwa sababu kwenye Instagram kuna promotion, lakini I mean unaweza ukapromote biashara. Sasa mimi nakuwa natengeneza matangazo alafu na promote, maana nalipia na promote, yani ananisaidia hivyo kusambaa.
Kwa mfano nguruwe wangu kadhaa, au nataka nifanye biashara na wapiga picha, hata mazao pia napiga picha, kwa sababu mitandao inatusaidia kukutanika na watu wengi. Kwa hiyo huwa na post huko ubora, kwa hiyo wakiona ubora ule na quality ya kitu nilicho nacho, basi wengi wanashawishika na hapo wanakufuata inbox.
Mimi ni mtendaji wa kijiji. Kwanza kwenye WhatsApp kama nataka taarifa labda halmashauri bosi wangu anazitaka, namtumia kwa WhatsApp kwa sababu ya haraka. Lakini pia kujiposti. Ukinunua nguo mpya binti, lazima nijiposti kwanza watu wanione.
Niseme tu kwamba ninawashukuru kwa kuja, kwa sababu haya mlioyachukua hapa na mliojifunza hapa yatakuwa ni kwa manufaa ya Wanabusokelo wote, lakini na taifa zima kwa ujumla. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Huwa ni rahisi sana kuingia kwenye makosa ya mawasiliano na makosa ya kimtandao kwa sababu tu ya kushawishiwa, kwa sababu tu ya tamaa ya fedha. Kwa hiyo unaweza simu yako ikatumika vibaya katika kusambaza taarifa au mawasiliano yanayoambatana na uchochezi. Sasa hilo likifanyika, ni wazi kwamba huwezi kuwa salama. Kwa hiyo naomba taarifa unayoipokea kwa njia ya mitandao ya kijamii kama WhatsApp, usiisambaze bila kuwa na uhakika na chanzo cha taarifa husika, na usiisambaze kama wewe hujapata hilo jukumu la kuisambaza. Unaweza ukasoma ukapata ujumbe, lakini uwe na hekima unapoutumia ujumbe uliosambazwa kwa njia ya mtandao au mitandao hiyo ya kijamii. Tutumie kwa ajili ya kuleta maendeleo. Tanzania tumeshaingia kwenye uchumi wa kati. Tudhihirishe kwamba simu imekuwa ni kichokoo au kichocheo cha kuingia katika hiki kipindi ambacho tunasema tuko katika uchumi wa kati, kwa sababu ya kuwa na mawasiliano thabiti kwa njia ya barabara, lakini kwa njia ya simu, kiasi ambacho imetusababisha sisi twende huko tunakokwenda kwa sasa. Ni matumaini yetu kwamba Kwa kupitia serikali hii ya awamu ya tano bado tunaweza tukaenda mbele zaidi kwa kukua kiuchumi kupitia mawasiliano ya mitandao ya kijamii na mawasiliano ya simu ambayo tunaendelea nayo.
Nizungumzie wizi wa simu au wakati fulani kuokota simu. Unakuta umeokota simu yako, unaona tayari umefanikiwa kuokota simu, lakini mwisho wa siku sisi kwa kushirikiana TCRA tukianza kukutafuta wewe uliokota simu, tunakupata hata kama uko chooni. Sasa ni matukio ambayo mara nyingi yametokea, watu wengi wanaiba simu, wanauziwa simu. Mtu aliyekuuzia amekuuzia huko Mbeya, lakini wewe unakuja huku Busokelo, sisi tunakuja kukukamata nyumbani na simu ya wizi. Sasa kibaya zaidi, unaweza kukuta umeokota simu ambayo tayari ilifanya matukio huko ya uuaji. Sisi tunasema wewe ndio uliofanya nini? Uliofanya yale mauaji. Kumbe wewe ile simu umeuziwa au umeokota tu ulikookota. Kwa hiyo nitoe rai, unapookota simu ulete kituo cha polisi uiwasilishe, jamani, mimi nimeokota simu hii. Ndio utaratibu wa kisheria, kwa sababu sheria inasema pia kuna wizi, tunasema wizi wa kuokota. Kwa hiyo ukikutwa na simu, hata ukisema umeokota, tunasema wewe ni mwizi, kwa sababu kuna hiyo sheria inayosema wizi wa kuokota. Kwa hiyo ni wasii vijana, unapookota simu iwasilishe kituo cha polisi, jamani, hii simu nimeokota. Sawa jamani. Lakini pia tusipende kununua simu mikononi, tununue simu madukani, kwa sababu nimeshaona watu wengi wanapata nini? Wanapata shida. Aidha watu wengi wamekuwa wakifungwa kwa makosa sio yao, lakini pia unakuta mtu anasema bwana, mimi simu yangu hii sijui ilikuwa na pesa, sijui ilikuwa na vitu gani. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta unabeba mzigo mkubwa sana, kwa sababu watu wengi hatupendi kwenda gerezani. Kwa hiyo inafikia time unajaribu kuomba ridhaa na yule uliyemwokotea simu au uliyemwibia simu. Yeye anataja gharama kubwa, anakuambia bwana, simu hii kulikuwa na pesa si milioni 2 si ngapi. Kwa hiyo mwisho wa siku unaingia kwenye nini? Kwenye shida. Naenda kuuza ng'ombe, si viwanja, ili ufanyeje uweze kulipa. Kwa hiyo niwaombe tutumie hiyo mitandao vizuri.